Maringo yao ni mithili ya ndege tausi awapo bustanini au mnyama twiga akiwa mbugani. Ni kwenye jukwaa maarufu la kila mwaka la maonyesho mavazi ya ubunifu mbalimbali la Lady in Red, ambapo kinyume na ilivyozoeleka, mwaka huu maonyesho haya ni maalumu kwa kuonesha vipaji vya watu wenye ulemavu wa macho na wale wenye ulemavu wa kusikia, ambapo pamoja na ulemavu wao hapa wanadhihirisha kwamba wao wanaweza, na tukio hili la kuonesha vipaji vyao kwao ni faraja isiyomithilika.
Hii itasaidia hata wazazi wengine wenye watoto wenye ulemavu kuona kwamba hili swala linaweza kumfaa mtoto yoyote yule, hata watoto wao kuweza kuwatoa huko ndani na kuweza kushiriki masuala ya mitindo kama ambavyo mimi nimefanya. Kwenye masuala haya ya fashion, kwa kweli mimi ni mara ya kwanza kuweza kushiriki kwenye tamasha kama hili kama mtu mwenye ulemavu wa kusikia, na nimefurahi kuona hata mwenzangu mlemavu wa macho pia ameweza kushiriki. Kusema kweli nimefurahi sana kuweza kupata fursa hii kwa mara ya kwanza.
Tofauti na majukwaa mengine ya aina hii, hili ni miongoni mwa majukwaa maarufu nchini Tanzania ambayo yaliasisiwa kwa lengo maalumu la kuwabeba wenye shida na kadhia mbalimbali.
Mwanzilishi alianza akiwa anaangalia waathirika wa madawa ya kulevya. Mimi nimekuja kusimamia walemavu ambao wanahitaji kuonyesha vipaji, wanahitaji wafahamike, wanahitaji kuonyesha uwezo kwamba wao na wao wanaweza, pamoja jamii inawaona hawawezi.
Juhudi za aina hii kwa makundi yenye uhitaji maalumu zinaweza kuwa chanzo cha kuleta mapinduzi mapya ya kifikra na kuondoa ukandamizaji kwa watu wenye ulemavu.
Nimependa kwamba vijana wamekuja na ubunifu na kuwashirikisha watu wengine ambao jamii inadhani kwamba ni watu ambao si watu wa muhimu sana, na ndio maana ile dhana potofu ya wazazi kuwafungia watoto ambao wana ulemavu, leo hapa jukwaa hili limedhihirisha kwamba wapo wabunifu ambao kimsingi hawasikii, wapo wabunifu ambao hawaoni, lakini kazi zao ni za kiwango cha juu sana.
Jukwaa hili hufanyika kila mwaka nchini Tanzania na likibeba jukumu maalumu la kuwa sauti kwa wale wenye shida mbalimbali ndani ya jamii.